Watu kadhaa waliotangamana na mfanyibiashara Bashir Mohamud aliyetoweka kwa njia tatanishi sasa wameandikisha taarifa na polisi. Uchunguzi unaendelea huku maswali mengi yakiibuka kuhusu yaliyojiri kabla ya kutoweka kwa mfanyibiashara huyo mwenye uraia wa Marekani. Na kama Gatete Njoroge anavyotuarifu, familia yake sasa inautaka ubalozi wa Marekani kuingilia uchunguzi.
Zinazoonyesha dakika za mwisho za mfanyibiashara na mhandisi Mohamud Bashir katika mkahawa wa Miale kabla ya kutoweka tarehe 13 mwezi huu. Kanda ambazo sasa maafisa wa upelelezi wanatumia katika kuchunguza kutoweka kwa Bashir. Watu kadhaa kutoka mkahawa huo wakiwa tayari wameandikisha taarifa kwa polisi kuhusu matukio ya siku hiyo. Bashir aliondoka katika mkahawa huo mwendo wa saa 12 na dakika 50 jioni. Kanda hii inaonyesha kuwa gari lake lilipoondoka, sekunde chache baadaye lilisimama na kukakuwa na msongamano wa magari upande wa kulia, huku upande wa kushoto magari yakionekana kuzuiwa. Baadhi ya wapita njia wakitizama nyuma yaliyokuwa yakijiri. Bashir alijaribu kumpigia mkewe simu ila hawakuweza kuzungumza kwani simu ilikatwa na kuzimwa. Mawakili wa Bashir waliopata ripoti kuhusu kutoweka kwake walielezea hofu yao kuhusiana na matukio hayo.
Our firm has handled a couple of ATPU matters, and so that was our first suspicion that probably there could be a suspicion on his end, and maybe they're running investigations. At times they do such a thing, they hold you for 24, 48 hours, and particularly once counsel comes on board, then it unravels or it just wraps up.
Kulingana nao, kuna matukio kadhaa yaliyojiri kabla ya kutoweka kwake ambayo wanatilia shaka.
You realize in various instances there are a couple of people who are triangulating, and they are all on mobile phones. Conversations are ongoing, and everyone looks quite jittery. It looks as though they are on a stakeout.
Kwa sasa familia kupitia mawakili wa Bashir wameandikia barua serikali ya Marekani wakitaka iingilie kati ili kupata taarifa kuhusiana na aliko Bashir, iwapo yuko mikononi mwa polisi au la, na kutoa taarifa kwa familia. Duru zikituarifu kuwa Bashir ambaye ni raia wa Marekani alikuwa mhandisi aliyepokea kandarasi ya mamilioni ya pesa kujenga masoko kadhaa ya serikali kaunti za Kisumu na Nyeri, na kwamba alikuwa makini sana katika kazi yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.